Wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu. Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema ya taifa letu. Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuhamasisha maandamano. Sasa ukiangalia pia wanaharakati wamebeba ajenda za maandamano. Sasa nini wanataka kukifanya? Maana yake ni kuleta shida, kuleta taharuki na kuvuruga umoja na mshikamano wa taifa letu. Sasa jambo hilo inaelekea wenzetu hawataki utulivu katika nchi, ndio maana wanapinga, wana ajenda ya kufanya vurugu na kuvuruga amani. Lakini Chama cha Mapinduzi kinapenda kuchukua nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa Watanzania na wapenda maendeleo wote kutojihusisha na vitendo ambavyo vina mianya au zina viashiria vya uvunjifu wa amani wa taifa letu. Kama chama tunawaomba Watanzania walinde amani yetu, wafanye shughuli zao, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo, hakuna kilimo, hakuna biashara, hakuna uhuru wa kuabudu na mambo mengi yataharibika. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha Tanzania inakuwa salama. Amani ya nchi yetu na utulivu ndio maendeleo yetu, na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi. Bila amani hata humu ndani tusingekaa. Bila utulivu hizi kamera zisingekuwepo. Bila nchi kuwa na misingi ya amani pengine tusingekuwa tunazungumza. Sasa ni wajibu wetu kila mmoja, kila Mtanzania kuhakikisha tunalinda amani na utulivu. Lakini la pili, tuipende nchi yetu. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Kwa hiyo Watanzania watambue kwamba Tanzania hii hatuna ardhi nyingine. Mungu ametupa ardhi hii, mwenye wajibu wa kuilinda ardhi hii ni Mtanzania mwenyewe. Hakuna mgeni ataipenda nchi yetu au mwanaharakati ataipenda Tanzania tofauti na sisi Watanzania wenyewe. Hivyo kama chama tunaomba Watanzania na makundi yote tushikamane kuhakikisha upendo kwa taifa letu inakuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza. Lakini katika majukwaa ya siasa ambayo yanahamasisha maandamano na vurugu, hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi niseme maandamano huwa hayana faida. Maandamano mengi yamekuwa na hasara nyingi, yameleta vurugu nyingi ambazo wahanga ni watu wa kawaida. Huwezi kuona mtoto wa mwanasiasa yoyote au ndugu yake yoyote anapata shida katika vurugu za maandamano. Wanaopata shida ni watu wa kawaida na wengine ambao hawahusiki hata na mambo ya siasa. Sasa nitoe rai kwa wanasiasa, tuhubiri upendo, umoja, haki na mshikamano. Tusihubiri uvunjifu wa amani, kwa sababu amani inapotoweka vurugu ni kubwa. Kwa hiyo maandamano yenye viashiria vya uvunjifu wa amani tuyakatae, kama haya ambayo wenzetu wa Chadema wanataka kuyafanya. Na jambo lingine, nitoe wito kwamba vijana na Watanzania tuandamane kutafuta fedha, tuandamane kujenga uchumi, tuandamane kufanya biashara. Kama ni bodaboda, andamana kuendesha bodaboda. Kama ni mkulima, andamana kulima. Pata uchumi, peleka nyumbani, lea familia yako, wakufurahie baba kwamba tuna baba bora ambaye anatutunza vizuri. Lakini kufanya maandamano ambayo yataleta shida kwenye familia, yataleta shida kwenye taifa, maana yake hapa kuna Watanzania ambao hatuwatendei haki. Lakini maandamano yanapotokea ya uvunjifu wa amani, madhara yake kuja kuyarekebisha ni makubwa sana. Hivyo niwaombe sana na waandishi wa habari, ujumbe huu ufike kwamba tunahitaji Tanzania yenye utulivu, Tanzania yenye ujenzi wa hoja, Tanzania yenye umoja, yenye upendo, yenye mshikamano, ili shughuli ziweze kufanyika. Lakini mara zote nimekuwa nikisema na leo nitarudia tena kwamba wanaohamasisha fujo hata familia zao hazipo hapa, na wapo baadhi ya viongozi, na nyinyi mnafahamu na Watanzania wanajua kwamba familia zao zipo nje ya nchi, watoto wao wanasomeshwa bure nje ya nchi, wanapewa chakula nje ya nchi, na hawa wanasiasa waliopo hapa nchini Wanalipwa kwa kufanya vurugu ndani ya mataifa yetu ya Afrika. Sasa unajiuliza ni kwa maslahi ya nani? Ni maslahi binafsi, sio maslahi ya nchi yetu. Hivyo tutoe wito kwa Watanzania kwamba wazazi na walezi walinde watoto wao.